Karibu sana wana JTM na kila mmoja anayenitazama katika runinga. Kwa majina mimi naitwa Apostle Peter Manyuru wa kanisa la Jesus Teaching Ministry, na kukaribisha kwa tangazo maalum kuhusu ibada ya Ijumaa hii. Ijumaa hii itakuwa Ijumaa spesheli kwa ajili ya kutia wakfu biashara na kazi, yani dedication of jobs and business. Tunaposema biashara na kazi, hizi ni vitu mtu anafanya ili kwa ajili ya kupata mapato ya kujikimu katika maisha, na kila mmoja lazima aweze kufanya kazi. Biblia inasema kwamba kwa Second Thessalonians chapter 3 verse 10 kwamba ikiwa haufanyi kazi basi hautakula. Na kwa hivyo wakati mtu hana kazi ama hana biashara, hana mapato, maisha yake huwa inakuwa mbaya kwa sababu hawezi kujikimu katika maisha. Kwa sababu ya hii maisha ya mtu haikui mzuri. Na kuna wale ambao katika biashara au katika kazi, lakini hizi kazi hawafurahii, hii biashara hawafurahii, inaendelea katika madeni. Wengine customers wanapotea. Sasa hizi ni vitu ambazo zinahitaji kurekebishwa, na kuna zile vitu ambazo zinakuwa physical, yani zile vitu za kawaida. Kwa mfano kama mtu ajiweka biashara mahali ambapo customers wako, itakuwa shida kuweza kuuza. Lakini kuna wale ambao katika hali mzuri ya kifedha wamestock na pia katika mahali ambapo kuna biashara, lakini bado customers hawakuji. Ni kwa sababu kuna nguvu za giza zimewekwa katika biashara yako, zimefunga biashara yako, zimefunga kazi yako, yani unakuwa na rejection. Na ili kuweza kuepuka hizi vitu, maana wachawi, waganga, manabii wa uongo na madevil worshippers wanafanya maagano, na haya maagano inaharibu biashara zako. Wanafanya maagano kwamba hutauza, kwamba hautapata customers, hautapata tenda. Na ni kweli unakuta kwamba yani unapotafuta pesa, yani kila kitu unapanga hakifaulu. Na kwa sababu ya hii unakuta kwamba watu wanaingia katika umaskini na madeni. Ili kuvunja hizi laana, unahitaji Ijumaa hii uungane pamoja nami tukaweze kutia wakfu biashara. Unakuta kwamba watu wanafanya biashara moja, huyu anaendelea vizuri, ananua magari, ananua mashamba, ananua majumba, lakini wewe unafanya biashara lakini hata kulipa renti ni shida. Hata pesa ya kukula ni shida, kwa sababu wewe biashara yako imefungwa. Wengine wanafanya kazi, kazi zao zimefungwa, wakienda kazini ni rejection, ni kilio tu moja baada ya kingine, kwa sababu kuna mtu alifanya maagano akasema hautaendelea na hiyo kazi. Umefanya kazi miaka 10, miaka 20, hakuna promotion. Hata hujanunua mbuzi peke yake, hujanunua hata kuku peke yake, kwa sababu ulifungwa. Ndio maana watu wengi wanafanya kazi miaka mingi, lakini wanatoka bure, hawana chochote. Wanapo retire wanaenda nyumbani ikiwa hawana chochote. Ni kwa sababu mara nyingi watu wengi wao wamefungwa. Ili ukaweze kuenda mbali, lazima ukabidhi biashara zako Mwenyezi Mungu. Maana Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Ijumaa hii njoo kanisani, njoo tuungane pamoja. Nataka nivunje hizo mashetani, nataka nivunje hizo maroho za giza, nataka nivunje hizo maroho za mapepo ambazo zinazuia biashara yako, zinazuia kazi yako, zinazuia mpango zako, inazuia tenda zako. Una apply tenda upate, wengine wanapata. Unapopewa tenda pesa inapotea, unashindwa kusupply ya tenda, maana akili zako zimefungwa, pesa zimefungwa, mipango imefungwa. Nataka nikuwekee deliverance moja ili uweze kuelewa kwamba tunapigana na nguvu za giza. Ninapokuambia kwamba njoo kanisani tukaweze kuomba pamoja ili hizi maroho zivunjike, ili utie wakfu biashara zako zikafaulu, ununue magari, ununue majumba, ukuwe milionea, ukuwe bilionea, uwe tajiri mkubwa. Kwa nini wengine ni matajiri na wewe ni masikini na unafanya kazi, na vile tu wengine wanafanya kazi na vile unafanya kazi? Ni kwa sababu kuna nguvu za giza zinakuzuia. Na ndio maana nataka nikuwekee deliverance moja ili ujionee mwenyewe, uone vile kazi hufungwa, biashara hufungwa na wachawi na waganga na madevil worshippers. Ili ninaposema dedicate ukaweza kudedicate. Sasa tazama hiyo deliverance na Mungu atakubariki. Mko wangapi nyinyi?
Tuko wengi, wengi sana.
Mko wengi? Mmetoka falme gani?
Kisimu.
Kuzimu. Okay, sasa umefanyia huyu nini?
Tumefunga yeye, unapatia yeye kazi, tunatoa.
Okay, nampatia kazi na nyinyi mnatoa. Nampatia kazi Na nyinyi mnamtoa.
Tunatoa.
Sasa alikuwa anafanya kazi gani mkamtoa?
Alikuwa HR.
Alikuwa HR, alafu mkafanyaje?
Tulimwambia aache kazi.
Akaacha tu kazi hivyo.
Akaacha kazi. Akaresign.
Aliresign tu.
Hivyo.
Hakufukuzwa.
Mdozi amesema kuja. Hataki.
Mdosi anamuita lakini hataki.
Hataki.
Na nani anafanya hivyo?
Ni sisi.
Ni nyinyi. Mmetoka ufalme gani?
Tuko kuzimu.
Sasa mlifanya magano gani?
Kuzimu. Nachinja mbuzi.
Mlichinja mbuzi, mkachinja kondoo, kuku.
Nachinja kondoo. Kuku. Tuko na nyoka inalala.
Mko na nyoka ya
Inalala kwa nyumba kubwa.
kubwa.
Kubwa sana.
Okay. You see, this is what I was telling you the other time, that when you come to church, you are coming for spiritual. That's why he said, I give you job. I give you what?
Job.
Are you getting it now?
Yes.
This man, I gave my job. How did I give him? When I say receive a job, I've given you a job. Wherever you go, you get a job.
Amen.
Are you getting it?
Yes.
I said, even the devil knows I give jobs. So, and they fight to remove jobs. I get it. That's why he said, dedicate your Sasa, na certificate zake ziko wapi?
My job.
Mlifanyaje document zake?
Kwa mtungi.
Mmekelea wapi?
Kwa mtungi ndani.
Sasa, okay, mlipataje certificate zake?
Nyoka inalalia. Wote. Familia yote tumefunga kwa mtungi.
Okay.
Hata wakisoma, tuliwaambia wasome hawatapata kazi.
Mliwaambia wasome na hakuna kazi.
Hakuna kazi.
The devil is a liar.
Unaona lisemaje? You know, this is what I was preaching.
Yes.
I said there are people here, they said you will go to school, but you'll never get a what?
Job.
Your documents will not help you.
Yes.
They put them, in fact, people take your photocopies, your certificates, they put in a pot. You can't get a job. But after today, as you dedicate your job, as you open your vision to get a job, open a vision to get a business, whatever job you desire, business you desire, career you desire, receive it in Jesus' name.
Yes. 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 I receive it.
Toka mwende, piga magoti, weka ishina aende. Aende kusimu, enda hell, ingia na kichwa, enda 1, 2, 3. In Jesus' name, you are free. In Jesus' name.
Amen. Amen.
Umeona vile watu wamefungwa, umeona hiyo deliverance. Sasa kama huyo mpendwa hangekuja kanisani, hangekuwa delivered. Alikuja kanisani na akawa delivered. Sasa njoo kanisani Ijumaa hii, ujui Mungu amekupangia nini. Kuna watu wamekuja kama wana kazi, kuna watu wamekuja biashara zimekufa, kuna watu wamekuja mpango zao haziendelei, kuna watu wamekuja wakiwa masikini, wengine wanakuja na slippers, lakini baada ya kuja kanisani nikawaombea. Siku ya leo wako na magari, wako na kazi mzuri, wamepata promotion, maisha yao inaendelea vizuri. Kwa hivyo usikose Ijumaa hii, karibu tuungane pamoja ili tukaweze kupambana na hili janga la waganga na wachawi, ili tukaweze kufaulu katika maisha, ili tukaende mbele, maana Yesu ndio njia ya kweli na uzima milele. Kwa hivyo karibu sana na usikose, njoo na marafiki, njoo na majirani, tukaweze kupigana pamoja, maana hizi ni vita za kiroho. Karibu sana na Mungu akubariki. Na sisi kila mara husema JTM is always more fire. Amen.